Kilifi. Familia moja katika kaunti hiyo kwa juma moja sasa inamtafuta mwana wao ambaye alipotea kwa njia tata akiwa shuleni. Familia hiyo inasema mwana wao Dhulkifl Kirao mwenye umri wa miaka 12 alikuwa akisoma kwenye shule moja ya dini Kikambala. Kwa mujibu wa shule ya Majlis Maalif Kikambala ambako amekuwa akisoma kijana huyo, Kirao hajulikani alitoka na kuenda. Hata hivyo, baba yake anasema sio mara ya kwanza ya mwanawe kutoweka kutoka shuleni kwa njia isiyoeleweka, wakisema huenda kuna mkono wa ushirikina.
Mwenzake wa mwisho kumwona, alimwona tu amevaa kanzu na akabeba bag, na vile alidisappear hata yeye mwenyewe haelewi. Na tukiuliza wenzake wanasema alidisappear tu kutoka madrasa na akatoka akaenda, hawajui yuko wapi. Ripoti.
Kama mzazi, ni jukumu la mzazi kumwangalia mtoto wake mpaka takriban afike malengo ya mzazi aliyomtarajia. Na kwa sasa saikolojia, kusema ukweli, imetuathiri pakubwa. Bimaana makazi yetu tumeacha, na licha hata ya makazi, ana ndugu zake pia nao wanamuenzi ule kijana ambaye ni kaka yao, so kwa kupotea hivi. So pande yetu tuko na uzito fulani.